Inahusu shukrani maalumu za bodaboda mkoa wa Manyara kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sisi vijana tuliojiajiri kupitia bodaboda leo Novemba 22 tuna salamu maalumu ya kwenda kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza sisi vijana wa bodaboda wa mkoa wa Manyara tunafurahia mazingira mazuri ya kufanyia kazi yaliyopo ndani ya mkoa wetu, na hii imetokana na ushirikiano uliopo kati ya jeshi la polisi na sisi bodaboda ndani ya mkoa wa Manyara. Nani asiyejua zamani bodaboda ndiyo ilikuwa sehemu ya majambazi kujifunzia uhalifu, ikapelekea baadhi yetu kupoteza maisha yao, kuibiwa bodaboda zao, na wengine waliishia kupata ulemavu sababu ya kusumbuliwa na wanaosimamia sheria. Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie kwa sasa Manyara hali ni shwari sana, hakuna bodaboda anayeshindwa kufanya kazi kwa sababu yoyote ile, labda iwe sababu yake binafsi kwa kutokutii sheria za barabarani. Mwisho, tunakushukuru kwa mikopo ya 4% kwa ajili ya vijana inayotolewa kwa vijana ambao sisi bodaboda ni sehemu tunaonufaika. Kwa ombi letu na ombi letu kwa serikali, tunaomba iongeze zaidi mikopo hiyo inayotolewa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia nilikuwa nataka niongeze hapa, maana ya Samia ni mtu msikivu. Mheshimiwa Rais, tunakuomba utuzidishie hii mikopo katika halmashauri mbalimbali nchini, na sisi kama halmashauri ya mji wa Babati na halmashauri zingine zote nchini na halmashauri zote ndani ya mkoa wa Manyara tunanufaika na hii mikopo ambayo ni 4%. Kwa hiyo wito wangu na shukrani kubwa za dhati, Mheshimiwa, serikali duniani kote, ukiangalia serikali zote duniani hakuna serikali ambayo inaitoa mikopo ya namna hii. Serikali ya kwanza ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao unaiongoza wewe Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mungu akubariki sana.
Abduli Jumanne Athumani ni bodaboda katika mkoa wa Manyara, wilaya Babati. Katika sisi vijana tunayejitambua tukaamua kujiajiri wenyewe, tunamshukuru mama kwa kutuletea mradi na vitu vingine vingi. Mradi wenyewe ni kama bodaboda waliopatiwa pikipiki kwa bei nafuu na malipo nafuu kutokana na uchumi wa mkoa wetu ulivyo. Bodaboda wa Manyara wamesaidiwa sana kwa sababu bodaboda ukipewa na mtu binafsi unabidi ulipe miezi 14 kwa kulipa shilingi 10,000 10,000. Lakini mama ametoa ruzuku ambaye bodaboda wamelipa shilingi 7,500 kama sikosei, kwa miezi 12 anakuwa amemiliki pikipiki yake. Kwa hiyo tunamshukuru mama sana kwa nguvu zote, na sisi vijana tunamuombea Mungu aendelee kuishi salama mama. Kwa lingine pia tunamshukuru sana kwenye suala la kutuletea barabara, akatuwekea vizuri, hospitali tunaona inaendelea kujengwa. Kiukweli mama anapambana. Sisi kama bodaboda tuna kauli yetu mbiu moja kusema kwamba bodaboda ni ajira. Kwa hiyo tunamuomba mama atuletee ruzuku, tupate mikopo tujiendeleze. Asante sana kwa hilo.
Kwa majina naitwa Malkiad John, mwendesha bodaboda mkoa wa Manyara. Ujio wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwetu sisi kama bodaboda au waendesha pikipiki ni ugeni mzuri kwanza kwetu, pia tumeupokea vizuri kutokana na ongezeko la bei, pia na mama mafuta ametusaidia, ameshuka kidogo, pia tunampongeza. Naomba na mambo mengine pia aendelee kutusaidia na kutuangalia katika kwa bodaboda wenzangu wote wanampokea kwa furaha, hakuna tatizo.